Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize Konde, au sio? Ni kwamba ameweza kusikitishwa na jibu la mwandishi wa habari wa Wasafi, nazungumzia Edo Kumwembe. Sasa tunaona Edo Kumwembe, au sio, alimjibu shabiki ambaye alisema kwamba Harmonize kaomba msamaha kwa gari. Sasa ngoja nikuelezee jinsi ilivyokuwa. Ni kwamba Edo Kumwembe aliandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba show me, mbona hii issue binafsi sana? Anyway, Mama Esther fanya wepesi. Kwamba hii issue ni binafsi sana, au sio? Yaani issue ya Shomari Kapombe alifunga goli na akasema kwamba katika goli hilo ni kwamba ni la Mama Esther, au sio? Kwa sababu kuna namna moja ama nyingine kuna kosa alimkosea, kwa hiyo anaomba msamehe, na hilo goli alilofunga ni goli ambalo alimfunga kwa ajili yake, au sio? Kwa hiyo anaomba msamehe. Sasa huyu Edo akamjibu Shomari kupitia page yake Instagram kwamba show me, hii issue ni binafsi sana, manake kutakiwa kui-expose katika kamera na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akamwomba Mama Esther basi aweze kumsamehe Shomari Kapombe. Sasa tunaona Harmonize, kuna jamaa mmoja akaandika kwamba Harmonize kaomba msamaha kwa gari, mkamsifia. Mwamba katoa goli tu, mnasema issue binafsi, ni kuonesha uzito wa kujutia kosa. Kwamba ameonyesha uzito wa kujutia kosa. Yani uzito alionyesha Harmonize ni mkubwa sana. Mwingine akaandika, Edo akamjibu shabiki akasema, nani alimsifia na mbona huyo dada hatujamwona na hilo gari? Achana na bla bla za mitandaoni. Au sio? Kwamba hakuna mtu aliyemsifia Harmonize, au sio? Kwa sababu hata hilo gari alinunua Harmonize halijaonekana na Kajala. Yani maanake Kajala hilo gari wala hana, au sio? Kwa hiyo tuache bla bla za mitandaoni. Sasa mimi nakurudisha nyuma kidogo. Tunaona Harmonize aliweza kuposti Range Rover nyeupe. Range Rover nyeupe, na aliandika maneno yafuatayo kwamba Makonde atapata wapi hela ya kukununulia Range Rover? Anatafuta kiki huyu azungumziwe. Au sio? Kuna wale ambao wanasema kwamba Harmonize kununua gari kwa Kajala manake anatafuta kiki ili aweze kuzungumziwa. Akaandika tell them Kajala, kwamba waambie Kajala, yani Kajala inabidi waambie wanaosema kwamba hii ni kiki. Akaandika number 2 on Friday, the black one from SA, tunalipia ushuru, goma linakuja kupaki hapa, so she is going to have 2 Range Rover. Demu wa muuni si wa kigogo. Manake ni kwamba Kajala atakuwa na magari mawili, au sio? Kwamba kuna ile hapa nyeupe na kuna nyingine inakuja, au sio? Kuna nyingine inakuja namba 2 ambayo ni black, au sio? Kwa leo ni Alhamisi, sasa kesho Ijumaa manake itakuja hiyo ya black Range Rover. Akaandika kusema kwamba kwa hiyo atakuja kuwa na Range Rover mbili, au sio? Kwa hiyo akasema huyu ni demu wa muuni, manake Harmonize ni mtoto ni muuni, wala sio kigogo wa serikalini, au sio? Wala mke wa Laizer. Laizer ni tajiri ile aliyepata jiwe la Tanzanite. Akaandika I have two VX nyeupe na nyeusi, so na yeye anaenda kuwa na mbili pia. Kwa maana yake Harmonize yeye tunajua ana VX na, au sio? I have VX na pia nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo ndio hivyo. Akasema na yeye pia anapenda kuwa na Range Rover. Kwa maana yake Kajala naye pia anapenda kuwa naye pia kuwa na magari mawili. Akaandika kwamba what a family transport, kwamba maana yake ni kwamba ni usafiri wa familia, au sio? Akaandika kwamba I just wanna make you expensive mpaka maeksi waanze kukuita bosi, washike na adabu. Boss Lady Kajala akasema anataka hata wale maex wa Kajala Waweze kushika adabu na waweze kumuita boss lady, au sio? Sasa manake anataka kumfanya Kajala awe expensive, au sio? Na anaweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine amejitoa kimasomaso Harmonize kwa sababu kumnunulia mtu Range Rover mbili, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba Harmonize amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kama kweli anachosema ni ukweli kwamba hizi gari amemnunulia bebi wake Kajala, na kusema kwamba ameamua kumnunulia kwa ajili ya kuweza kusafiria na ni kitu ambacho anaweza kusema ni transport, au sio? Na kwanza ukiangalia bei kwanza bei Range Rover price in Tanzania, kwa sababu unajua watu hawafahamu hii gari, au sio? Hii gari ina gharama gani, au sio? Ina gharama gani? Na kwa namna moja ama nyingine watu hawajua, au sio? Sasa tunaona hii Range Rover, Range Rover hii hapa, au sio? Zinatofautiana. Kuna Range Rover Sports, tunaona mfano ukiangalia katika hizi pages za magari, hii ngoma inaenda hadi milioni 89, milioni 89. Lakini pia nyingine zinaenda mpaka 115, au sio? Kwa hiyo zinatofautiana. Kwa hiyo alionunuliwa Kajala na naweza kusema kwamba ni au sio? Tunaona nadhani ni gari ambayo kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba ni gari ambayo ni expensive sana, ni expensive na sio kitoto, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine ni gari ambayo ni kubwa na pia ina thamani kubwa sana, au sio? Sasa ndio hivyo, Harmonize amejitahidi kwa namna moja ama nyingine, lakini haijajulikana ni Range Rover ya mwaka gani. Haijulikani ni Range Rover ya mwaka gani. Kwa hiyo wewe kama shabiki, mfuatiliaji wa habari za Mtoto Media, za wasanii, basi dondosha maoni yako niambie wewe unavyoona kwamba hii gari itakuwa inagharimu kama shilingi ngapi, kwa sababu ukitazama kwa makini hizi gari zina bei tofauti tofauti, au sio? Na tunaona bei zake zinaanzia dola 13,000 mpaka 84,500. Kwa hiyo sasa naweza kusema ni gari ambayo ni so expensive na sio ya kitoto, na ni kitu ambacho naweza kusema kwamba Harmonize kapambana kweli kweli kuhakikisha kabisa kwamba anafikia lengo lake kwa namna moja ama nyingine kuweza kumdaka Kajala, na Kajala aweze kurudi nyumbani. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.